ABO blood group au tunasema ABO blood types. Kwa hiyo tuna aina za damu au tunasema kuna makundi ya damu. Sasa makundi ya damu ndio sasa ambayo nataka tuiangalie leo kwamba makundi ya damu ni nini. Damu bwana ni the blood. Blood ni nini? Blood kama tulivyoeleza kwenye presentation yetu ya hematology, tumejaribu kueleza ili comprehensive kwenye ile idara ambayo ya hematology ambayo tuna deal with the analysis of blood mule ndani, tunachambua damu kwa sababu damu ni muhimu sana. Tunajua kwamba binadamu ana takriban lita 5 za damu kwenye mzunguko wake ambao tukizichukua in inclusion ambazo zinazunguka mwilini kwa ajili ya kusupport life. Ni kwa sababu damu ina component muhimu sana kwa ajili ya kusupport maisha. Sasa hii blood, damu, what is blood? Blood ni tissue ambayo iko in liquid state. Ni tissue ambayo iko kwenye mfumo wa kimiminika, ambayo ile tissue inazunguka kwenye enclosed system ambayo tunaita ni vascular system, ambapo ile enclosed system ambayo tunaita ni vascular system huwa damu inasafiri kwa ajili ya kusambazwa kupeleka sehemu mbalimbali kupitia kwenye tubular structures, ambazo zile tubular structures tunaziita blood vessels, ambapo blood vessels nazo zinakuwa za aina tatu, ambapo kuna arteries, kuna veins, alafu kuna capillaries, ambapo sio shule yetu ambayo tunataka tuelezee kwa namna hiyo. So tunaposema ile damu inakuwa na component ambayo tunavigawa kwenye makundi makubwa mawili, ambapo kunakuwa na liquid portion of the blood ambayo tunaita ni plasma, lakini pia kuna solid portion of the blood ambayo tunaita corpuscles. Solid portion ambayo ni sehemu ya bisi ya damu imetengenezwa na blood cells, ambapo kunakuwa na seli za damu, ambapo kuna seli za damu kama vile red blood cells, kuna white blood cells, alafu kuna platelets ambapo ni chembe sahani. So katika zile component zote za damu zile, hapa ambayo component ambayo tunajaribu kuiangalia ni component ambayo tunaziita red blood cells. Hizi red blood cells ambazo ni seli nyekundu za damu ndio ambazo zinatusaidia kutupa makundi ya damu. Yaani tunaweza tukapata aina za damu kwamba damu moja na damu nyingine tunaweza tukazitofautisha kwa namna gani kwa kutumia hayo tunaita makundi ya damu. Sasa red blood cells ambayo tujaribu kuichambua sana sasa. Makundi ya damu ni nini? Makundi ya damu ni namna fulani, aina fulani ya damu ambayo inatusaidia sisi tunapotaka kupatia damu ili tuweze kujua aina yako ya damu inafanana na aina ipi ya damu ili tusije tukasababisha madhara. Kwa hiyo madhara ambayo tunaita ni incompatibility reactions. Kwa hiyo mtu anaweza akapata madhara, labda akapata hemolysis, labda rupturing of blood cells, zile red blood cell, au unasema chembe za damu, au unasema blood cells zinaweza zikarupture kabisa zikahemolyze, afu mtu tukampoteza akaanza kushiva, baadaye akaja tukampoteza and such things. Sasa sio concept yetu ambayo tunataka kwenda huko. Nataka tujaribu kuangalia kuhusu haya makundi ya damu kwamba kila damu ina uniqueness, maana yake ina upekee. Ule upekee ndio unaosaidia tunaweza tukapata kwamba kuna kundi hili la damu, kuna kundi hili la damu, ambapo tunakuja tunaangalia kwamba kundi hili linatakiwa liendane na kundi hili ili tuweze kuyachanganya pale mtu anapokuwa na uhitajio wa damu. Kwa hiyo hayo tunaita ni makundi ya damu. Sasa kipi kinachofanya hiyo damu iwe na makundi? Ukiangalia red blood cells ni kama seli nyingine ambazo zipo kwenye red blood cells, kunakuwa na membrane, manake kama seli zilivyo zinakuwa na kiwambo ambacho kinazunguka ile seli ambayo tunakiita ni cell membrane. Sasa kwenye ile membrane kunakuwa na protini ambazo zimejiexpress, zile protini za aina mbalimbali ambazo tunaziita ni antigens. Sasa hizi antigens zipo za aina nyingi, lakini common ambazo tunaziangalia ambazo tunazitumia kwenye types ni ambazo tunaziita ABO blood types. Kwa hiyo kuna ABO blood types ambayo ni makundi ya damu kwa kutumia ABO. Lakini hapo tutaangalia factor fulani, lakini ingawa tunazo nyingine kama vile za Lewis, kuna ambazo zinaitwa Rhesus factor, kuna Kidd, kuna ambao tunaita Kell, ambao kuna ambao tunaita Duffy, ambazo zipo makundi mengine ya damu ambazo pia ni markers ambazo zipo kwenye surface membrane ya hii red blood cells ambayo inatusaidia kuweza kuicategorize, tuseme hii red blood cell sasa ni ya kundi hili. Sasa lakini the main blood typing ni ile ambayo tunaita ABO, ambayo tunaita ABO. Manake ABO tunaongelea herufi tatu. Hebu tujaribu kuzichambua vizuri kidogo. Tunaposema ABO maana yake kuna herufi A, kuna herufi B, alafu kuna O. Sasa herufi A hii itategemea na aina ya hizi antigens au tunasema protein ambazo ziko kwenye surface membrane, ni aina gani ambayo iko hapo kwenye surface membrane. Hiyo itasaidia kutupa aina ya hizi seli nyekundu za damu ambazo zitatusaidia kutupa aina ya damu tunaita blood types. Sasa hapa kwenye surface membrane kunakuwa na antigens. Kunakuwa na antigens ambazo tunaziita zipo za aina mbili, ambayo inaweza ikawa antigen A au ikawa antigen B. Sasa kwenye surface membrane ukimkuta mtu kwenye surface membrane ya red blood cell ana antigen A, huyu atakuwa blood group A. Maana yake ndio expression yake kwamba antigen ni uniqueness ambacho kikitoka kile ki antigen kikiingia kwenye mwili mwingine ndio kinakuwa recognized kama foreign. Kwa hiyo kunakuwa na antigen A alafu kunakuwa na antigen B. Kwa hiyo antigen, mtu akiwa na antigen A kwenye surface membrane ya red blood cell, seli nyekundu za damu, basi huyo ana kundi la damu tunaliita A. Lakini akiwa na antigen B, huyo atakuwa na kundi la damu tunaliita B. Lakini akiwa huyu mtu hana kabisa, hana antigen A wala hana antigen B, huyo anakuwa na kama zero antigen. Kuwa na zero antigen hiyo imekuwa expressed kwa kutumia O type. Kwa hiyo kwa expression ile ni simple way tuweze kukumbuka ni kwamba O inafanana na zero, ni kama hakuna kabisa antigen ambayo iko pale ya kuexpress. Kwa hiyo mtu ambaye hana antigen A wala B, basi huyu tunamuita ni blood group O. Sasa kuna mwingine pia anakuwa na zote, anakuwa na antigen A lakini at the same time anakuwa na antigen B kwenye hiyo surface membrane. Kwa hiyo yule ambaye ana A ana B at the same times, basi huyo ana kundi la damu tunaliita AB. Kwa kutumia kigezo cha ABO status tunapata makundi makuu ya damu manne, ambapo tuna kundi la damu tunaliita blood group A kwa wale ambao kwenye surface membrane ya red blood cell au kwenye kiwango cha seli nyekundu za damu wanakuwa na antigen ambayo tunaliita ni A. Lakini tuna blood group B ambao kwa wale ambao wanakuwa na antigen B kwenye surface membrane ya red blood cell. Lakini tuna ambao wana blood group O, ni wale ambao hawana antigen A wala B kwenye surface membrane ya red blood cell. Kwa hiyo at the same time tunakuwa na blood group AB kwa wale ambao wanakuwa na antigen zote A na B. Kwa hiyo zikiwa zote zinapatikana kwenye red blood cell za mtu, basi huyu tunasema ana blood group AB. Hiyo ni categorization ya kwanza ambayo tunaweza tukaipata kwa namna ile pale. Lakini tunaweza tukawa na category nyingine ambayo tukaicategorize kutokana na kitu kingine ambacho kinaitwa rhesus factor. Kwa hiyo rhesus factor ni kifactor ambacho kinapatikana pia bado kwenye surface ya hizi red blood cells. Kwa hiyo tuna hicho kitu kinaitwa rhesus factor ambacho kinaweza kituongezea, mtu anaweza akawa nayo hiyo factor au asiwe nayo. Wale ambao wanayo ile factor ambayo inaitwa rhesus factor tunaita rhesus positive, lakini wale ambao hawana tunaita rhesus negative. Kwa hiyo hii kutokana na uwepo wa rhesus factor inatusababisha tunakuwa na makundi ya damu nane badala ya makundi ya damu manne ambayo tumeyaona hapo. Kwa maana ni kila kundi la damu litatoka mara mbili, kutakuwa na positive ya rhesus na negative ya rhesus. Sasa tukija haya makundi ni yapi? Tutakuwa na kundi la damu ambalo tunaliita ni A positive, lakini tuna kundi la damu tunaliita A negative, tuna kundi la damu ambalo tunaliita B positive, alafu tuna kundi la damu tunaliita B negative. Tuna kundi la damu ambalo tunaliita ni O positive, tuna kundi la damu ambalo tunaliita ni O negative. Lakini tuna kundi la damu tunaliita AB positive na kundi la damu ambalo tunaliita ni AB negative. Kwa hiyo hiyo ni concept kuhusu hizi blood group au blood types. Kwa namna hiyo tunaweza tukapata makundi haya ya damu. Kwa hiyo kama nilivyogusia pale kwamba kuna hivi vifactor vingine viprotein ambavyo vinaweza kukaa kwenye surface membrane pia navyo vika express blood groups, kama vile kuna protini zile za MNS, lakini pia tuna protini zile za Kidd, tuna protini zile za Kelly, tuna protini zile za Lewis ambazo pia nazo tunaweza tukazikuta, lakini pia tuna Duffy ambapo tunaweza tukawa na makundi ya damu ya namna hiyo ambayo ni madogo madogo, madhara yake ni madogo madogo. Kama vile kama tukiangalia in order of complexity, tuna kundi la damu ambalo tunaita ABO blood grouping, ambayo ndio hii ambayo tumeelezea hii concept kwa kina, ambayo na kundi la damu A, unaweza ukawa na B, ukawa na AB au ukawa na O. Lakini pia kwenye complexity tunafuata rhesus blood group ambao kuna rhesus positive na rhesus negative. Kwa hiyo tukienda in linear kwenye complexity tunafuata MNS blood group ambayo hiyo inakuwa iko pia complicated kwenye structure na jinsi inavyofanya kazi kwenye ku express uniqueness au upekee wa mwili wa mgonjwa wetu au tunasema client wetu au binadamu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi wote binadamu tuna hayo makundi ya damu. Kwa hiyo mimi damu yangu inakuwa na aina fulani na mwingine damu yake inakuwa na aina fulani. Kwa hiyo yeye anaweza akawa blood group B au akawa blood group A, akawa blood group AB au akawa blood group O, ambao at the same time inaweza ikawa ni O positive O negative, rhesus negative, positive kwenye hizi A B afu AB na makundi hayo mengine. Kwa hiyo hiyo ni blood group concept yake jinsi inavyokuwa.